Wanasema kuwa hayawi hayawi na sasa yamekuwa. Kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa ama kudhaniwa sasa kimetimia. Ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morisson pamoja na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, ambapo siku ya jana rasmi klabu ya Yanga imemtambulisha mchezaji huyu kuwa sasa atakwenda kuitumikia klabu hiyo katika msimu wa mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo wameitoa wao wenyewe Yanga kupitia ukurasa wao mtandao wa kijamii wa Instagram, wakiwa wameposti video ambayo inamuonesha Bernard Morisson ama BM3 akiwa amekaa katika meza, amevaa kofia yake na ni kama tayari amekwisha kusaini hivi mkataba, lakini pia amechanganya na video ambayo inamuonesha akiwa anafunga goli ambalo aliwafunga klabu ya Simba. Halafu wakawa wameandika maelezo kwa chini wakisema kwamba Bernard Morisson is green and yellow, na wakaweka maneno ya utani hivi kuwatania watani wao wa jadi, yani Simba. Release letter baki nayo. Wakamaliza kwa kuandika beauty beauty, maneno ambayo amekuwa akiyatumia Haji Manara katika posti zake ambazo amekuwa akiandika kwa lengo la kuwatania klabu ya Simba. Ni kwa nini sasa release letter baki nayo beauty beauty? Ni kwa sababu kwa utaratibu ambao ulikuwa umesalia ama umebaki, ilikuwa inamlazimu Bernard Morisson aombe barua ambayo itamwezesha yeye kuwa huru na kutumikia klabu nyingine mpya ambayo atakuwa amejiunga nayo, na hiyo ni kwa ajili tu ya mechi za kimataifa katika kombe la klabu bingwa Afrika. Na sasa kwa vyovyote vile wale ambao walikuwa wanatakiwa kuitoa hiyo release letter ama barua hiyo walikuwa ni klabu ya Simba, na Simba walisema kwamba kama kuna klabu ambayo inahitaji kupata barua hiyo ya kumweka huru sasa Morisson na kumruhusu acheze, walipaswa wao kwenda kuwaomba Simba. Na klabu ya Yanga ikasema kuwa kwao ilikuwa ni jambo gumu sana kwenda kupiga magoti na kuomba barua hiyo, na hivyo wakaamua kuvuta subra na wakaja kupata nguvu zaidi pale ambapo CAF ilipoamua kusogeza mbele tarehe ya mwisho ya kupeleka majina ya wachezaji ambao watashiriki katika mashindano hayo ya kimataifa. Sasa ni kitu gani ambacho kimewapa nguvu sasa Yanga kuamua kumtambulisha Morisson wakati nafahamika kuwa mkataba unakwenda kuisha mwezi wa 8? Mimi na wewe bado hatujafahamu, na sisi tunaendelea kufuatilia kujua hasa ni kitu gani hasa ambacho kimewapa nguvu hiyo. Pengine kuna mazungumzo yamekwisha kufanyika ama ni nini? Sasa tunaendelea kufuatilia. Mimi naitwa Harith Jaha.